Kutoka kwenye Insta story ya manager wa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, Kajala Frida Masanja ameelekeza kijembe kwenda kwa machawa, yani watu ambao wameonekana kuwa ni wakaribu sana wa wasanii ama watu maarufu mbalimbali kutokea katika nyumbani Tanzania. Miongoni mwa watu ambao tunaamini walikuwa na ukaribu pia na star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, kwa mfano mtu kama Mwijaku aliwahi kuwa karibu sana kabla ya kufikia hatua ya mahusiano yao ya ukaribu ku break up, kwa maana ya kuvunjika. Lakini pia miongoni mwa watu wengine ambao waliwahi kuwa karibu pia na watu wa WCB, nadhani kwa ukubwa wake pia ni H Baba, ambaye huyu pia ilifikia hatua mahusiano yakavunjika. Sasa Kajala Frida Masanja kutoka kwenye Insta story yake ameandika ujumbe ambao umetafsiriwa kama kijembe kwenda kwa baadhi ya machawa ambao waliwahi kuwa karibu alafu baadaye wakaondoka, na baada ya kuondoka wanaonekana kama kutoa vijembe, yani kutukana, unaona, kutoa siri ambazo zilikuwa zikizungumzwa kipindi ambacho wakiwa pamoja. Anasema huku kwetu machawa wapo tena, wakikung'ata wanakutoa vipele, sio machawa mjini hadi mtoto wa kike wanamuonea gele. Sasa hili ni dongo ambalo haijulikani moja kwa moja amempiga nani, lakini miongoni mwa watu ambao wanatajwa hapa itakuwa ni Mwijaku pamoja na Harmonize, pamoja na H Baba. Mwijaku kwa maana ya kwamba aliwahi kutangaza taarifa kwamba Kajala yuko na ujauzito and anapanga kwenda kuutoa kwa sababu alikuwa anatamania yeye kuweza kuzaa, of course sio kuzaa, maanake kuenjoy tu, yani kuchota fedha akiwa ana hang out na Harmonize na sio kwenda kumzalia kama ambavyo ripoti za kikachero zilikuwa zikizungumza. So watu wengi zaidi wakaenda mbali wakasema zile stories zikauanishwa, na baadaye Harmonize akaja akadeclare zile stories kwa kuposti picha ya tumbo la mdada ambaye alikuwa na ujauzito, ambaye mwanzoni ilikuwa ikikaririwa kuwa ni Kajala, lakini baadaye ikaja ikagundulika ni house girl wa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ambaye walienda mbali zaidi hadi kumfanyia baby shower katika mazingira ambayo alikuwa anazungumzwa. So hili ni dongo ambalo linapigiwa mstari kwa baadhi ya watu wakijaribu kulioanisha katika mazingira haya, na wengine wakisema ni aibu kubwa sana yani kwa mwanaume kubishana na mtoto wa kike, alafu eti unaanza kuzungumza kuhusiana na maneno ya kulinganisha mafanikio kwamba fulani amefanikiwa kwenye eneo hili na mwingine amefanikiwa kwenye eneo lile. So kitendo ambacho watu wengi zaidi wanaonekana kama kukikatalia yani katika mazingira ya wazi zaidi na zaidi. So sema nafikiri inawezekana ni verse ya ngoma mpya hii kwa Mwamba, kwa maana ya Harmonize kwenye ngoma yake mpya, maana jamaa amekuwa ni mtu ambaye anaandika sana mashairi katika mazingira ya wazi zaidi. Unahisi hili ni dongo la nani, au Kajala anaweza kama amempiga nani? Dongo ambalo linaonekana kuzungumzia machawa ambaye anamgusa Harmonize ambaye ni bwana wake by the way, na machawa ambao walikuwa karibu na bosi wake ni H Baba pamoja na Mwijaku.